Naam bana, mambo vipi? Jina langu naitwa King Mohamed na karibu sana. Kama umejiunga mara kwanza, hakikisha umesha subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Tukio ambalo nimekuletea siku ya leo ni kuhusiana na Goodluck Gozbert, msanii wa nyimbo za Injili au nyimbo za gospel kutokea nchini Tanzania. Ni mmoja wa wasanii ambao wanafanya vizuri katika muziki wa gospel. So hivi jana usiku aliweza kuposti video akichoma gari alilopewa zawadi na nabii mkuu Dr. GeorDavie, na akiweza kuongea machache ya kuchoma gari hilo, na hapa na nukuu baadhi ya maneno aliyoyasema Goodluck Gozbert na baada ya kulichoma hilo gari, kutokana na sababu zake yeye alizoona za msingi kwa upande wake, na akaamua kuweza kulichoma lile gari ambalo alilopewa kama zawadi. Maneno ambayo aliyasema Goodluck Gozbert baada ya kulichoma lile gari, na gari lile alipewa Disemba mwaka 2021, so ni kama miaka 4 nyuma, na ameweza kulichoma gari hilo mwaka huu hapa. So alisema kwamba ana mengi ya kuongea, lakini ana haya machache ambayo atakayoyazungumza. Anasema chakula alichokula na gari alilopewa siku hiyo ya mwaka 2021, anasema haikumpendeza Mungu anayemtumikia kwa sababu madhabahu hayo hayakuwa sahihi kwa yeye kushiriki. Sijaelewa alikuwa anamaanisha kitu gani kwamba kwa sababu madhabahu yale hayakuwa sahihi kwa yeye kushiriki. So na kwa video ya Goodluck Gozbert akiweza kuelezea sababu zake ambazo yeye kama yeye zimempelekea kulichoma gari alilopewa zawadi na Dr. GeorDavie, nabii mkuu kutoka Arusha. So angalia klipu ya Goodluck Gozbert alafu dondosha maoni yako tuone kwa upande wako na mtazamo gani. Ingawa kuna baadhi ya watu wamesema kwamba asingetakiwa kulichoma bali angelirudisha, lakini yeye ndo maoni yake, yeye ndo mtazamo wake, kaamua kuchoma gari hilo hapo. Jina langu naitwa King Mohamed, msikilize Goodluck Gozbert.
Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Naitwa Goodluck Gozbert, ni mtumishi wa Mungu aliye hai, na tuko mahali hapa kwa ajili ya tukio moja maalum sana ambalo imempendeza Mungu lifanyike siku ya leo. Na kwa wale ambao mnatufuatilia, una uwezo wa kuona. Haleluya, haleluya, glory be to God. Now, kama unavyoona tuko umbali kiasi kutoka eneo ambapo gari imeungua.
Bwana Yesu asifiwe. Video inayoonekana hapa ni ya gari ambayo nilipokea kama zawadi kutoka kwa nabii mmoja hapa Tanzania mwezi Disemba mwaka wa 2021. Nayo mengi ya kuzungumzia, lakini kwa sasa ningependa ijulikane ya kwamba chakula nilichoshiriki siku hiyo katika ibada hiyo na zawadi ya gari nililolipokea siku hiyo haikumpendeza Mungu ninayemtumikia, kwa sababu madhabahu hiyo haikuwa sahihi kwangu kushiriki. Na najua ya kwamba baada ya video hii kuwa imetoka, kutaibuka maoni tofauti tofauti ya watu pamoja na watumishi wengine wanaonipenda kwa wanaonichukia, na yote ninayaheshimu. Mungu akinipa kibali cha kuzungumza kuhusu mengine, basi nitazungumza kwa kadiri ya neema iliyopewa. Kwa sasa nitasema haya machache, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen.